Harmonize anadai kwamba amemwaga machozi baada ya kuisikia ngoma mpya ya KILLY ambayo inaitwa Roho. Unafahamu amekuwa akisema kwamba wanakuja na ngoma zao hivi karibuni. By the way, sio ngoma tu, ni album ambazo zinakuja katikati ya mwaka huu mwezi wa 6 hapo. Wote kwa maana ya KILLY pamoja na Cheed, anasema album zao zimekwisha kamilika. Na akasema kwamba huu utakuwa ni mwaka wa KondeGang kwa sababu karibia wasanii wote tayari wameshapata ama wameshakamilisha album zao. Yeye mwenyewe kama bosi wao, albamu yake ya High School iko tayari, lakini pia Angela ana albamu yake na iko tayari, na Ibra pia, KILLY pamoja na Cheed wote wameshakamilisha albums. Kwa hiyo akasema kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka wao. Sasa ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba Roho by KILLY, ama Roho kwa maana ya huo wimbo wa KILLY. Akaweka emoji za kulia, nimesikiliza mara 50 and I'm still crying. Da kaka, umejua kuyaimba mapenzi kwa uchungu. It's your time my brother. Sasa hapa anachokisema ni kwamba baada ya kusikiliza hii Roho ambayo ndio ngoma mpya ya KILLY, ameisikiliza mara 50 na anasema bado analia baada ya kusikiliza hiki ambacho KILLY amekiimba humu ndani, kwa sababu ameyaimba mapenzi kwa uchungu mkubwa mno, kitu ambacho kimemgusa hata yeye Harmonize amejikuta analia. Akaongeza post ya pili hapa, ameandika wait and see changes official KILLY pamoja na Cheed, I can't wait June 2 weeks from today, kwa maana ya kwamba hawezi kusubiri mwezi wa 6 huo ambao ndio mwezi June, Cheed na KILLY wanakuja na mabalaa yao mazito. So hapa anasema kwamba subiri na uone hayo maajabu ambayo yanakuja kutoka kwa KILLY na Cheed. Unafahamu ni muda mrefu sana tangu tuwasikie Cheed na KILLY toka kipindi kile wametoka Kings Music, walivyosajiliwa KondeGang hawajatoa kazi yoyote ile. Kwa hiyo hii itakuwa ni baada ya mashabiki zao pengine kuwa miss kwa muda mrefu sana. Finally mwezi wa 6 wanakuja na hizo album zao, lakini pia umesikia Harmonize akizungumzia wimbo wa KILLY ambao unaitwa Roho, kwamba ni wimbo ambao umeweza kumgusa sana na umemtoa machozi. So let's wait and see hicho ambacho anakuja nacho huo mwezi wa 6. Nafikiri itakuwa ni wakati mzuri sana kuenjoy ama kusikiliza muziki mzuri. Kama unavyoelewa tena, wasanii wengi sana wametangaza kutoa album zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni mwaka ambao nimekuwa nikisema kila siku, mwaka wa muziki wa kutosha, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, na wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine uliwamisi Cheed na KILLY. Hapo kwenye sehemu ya comments pia nitapenda kusoma comment zako. Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.